Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika Injili ya Marko sura ya 12 aya ya 13 hadi ya 17. Tunakutana na habari za makundi mawili ya Mafarisayo na Maherodia. Mafarisayo walikuwa ni watu ambao walitoa maisha yao kwa ajili ya kuwafundisha taifa la Israeli, watu walikuwa wanaishi vijijini, habari za kumjua Mwenyezi Mungu na sheria zake. Walikuwa ni watawa kwa lugha ya siku hizi, ambao maisha yao yote ni kwa ajili ya kuwahudumia watu wa hali ya chini. Na katika kundi hili la Mafarisayo walikuwa wakimfuata Yesu siku kwa siku, hatua kwa hatua. Anafundisha kitu gani? Je, anaenda kinyume na mafundisho yale ya Musa? Likaja kundi jingine la Maherodia. Kundi hili la Maherodia walikuwa ni wale waliotoka katika familia ya Herode, ambaye usisahau katika yale maisha ambapo Yesu alipokuwa mdogo, Herode alimtafuta amuue. Herode alikuwa ni mtawala ambaye alikuwa chini ya serikali ya Kirumi. Akawa sasa anafuatilia swala zima la maisha ya watu wa Israeli katika mambo ya kodi. Herode pia ndio yeye ambaye pia katika nyakati mbalimbali aliweza kumchinja yule Yohane Mbatizaji kwa sababu alimwambia ukweli. Herode anasimama kwa wale ambao ni watawala, ambao huwa hawapendi kuambiwa ukweli. Katika nyakati zao wanaweza kukumaliza kwa kukuua kwa sababu umezungumza ukweli. Makundi haya mawili, hawa watu wa Mungu ambao wanafundisha sheria za Mwenyezi Mungu na hawa ambao wanawatawala, wakaungana ili kuweza kumvamia Yesu, wakiwa wanamuuliza swali moja la mtego, wakimwambia, Mwalimu, tunajua kwamba wewe u mtu wa kweli. Na ndivyo ilivyokuwa, na hujali cheo cha mtu yeyote yule, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli wafundisha. Maneno haya ya kumpamba Yesu kabla ya kupeleka jambo lao yalikuwa yana mtego mkubwa. Na hili ni fundisho kwetu katika nyakati zako za maisha, popote pale katika utendaji wako wa kazi, ukifanikiwa, ukishakuwa na jina kubwa, umefanikiwa katika maeneo mbalimbali, kuna makundi ya watu ambao wanaonekana ni wako pamoja na wewe, ndugu zako katika swala zima la imani, waweza kuungana na maadui zako kuweza kukuangamiza. Ogopa sana nyakati ambazo watu wanakuja kukusifia kwa maneno mazuri, wakikupamba. Usikubali. Sifa wanazopewa mpatie Mwenyezi Mungu peke yake. Mwishoni wanamwambia, je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sio? Kwa nini wanamuuliza swali zima la kodi? Taifa la Israeli, hasa watu wa hali ya chini, walikuwa wamechoshwa na kodi mbalimbali ambazo zilikuwa zinawaumiza sana. Serikali ya Kirumi iliweka kodi, kila shamba utakaloweza kuvuna mahindi lazima ulipe kodi. Kodi hadi katika swala zima la mashamba ya mizabibu, kodi kwenye mifugo, kodi hata katika swala zima la kipato chako. Watu wakawa wameumia na kodi ambazo zile kodi zilikuwa hazileti faida kwa watu, bali kwa ajili ya serikali tu peke yake. Katika kuchoka kwa watu huko, wanakuja kumletea swali zima la Yesu, ni halali kuweza kulipa kodi? Lilikuwa lina mitego miwili. Mtego wa kwanza, angesema kwamba si ni halali kulipa kodi, wale wote ambao walikuwa ndugu zake wa Israeli, Wayahudi, wangemchukia sana kwamba anaungana na serikali ya Kirumi kuweza kuwakandamiza, na angepoteza kabisa sifa yake, wangempiga kwa mawe kwamba umeungana, umekula rushwa, umeungana na serikali kutuumiza sisi. Tulidhani kwamba wewe ni mkombozi, lakini kumbe unatutesa. Na pia angesema kwamba msilipe kodi, tayari lile kundi la Maherodia wangesema huyu hapa ni mwana mapinduzi, anawakataza watu wasilipe kodi halali kwa serikali halali ya Kirumi. Katika hali hizo Yesu alikuwa amewekwa kwenye mtego, akijibu asipojibu alikuwa anaangamizwa. Ndipo Yesu anakuja anawaonyesha, je, hii shilingi ina picha gani? Wanamwambia ina sanamu ya Kaisari. Akawaambia hiyo mumpatie Kaisari kwa sababu ni ya kwake. Mambo ya kiserikali wajibika, Katika swala zima la serikali. Ukiwa unaishi katika nchi, wajibika katika swala zima la serikali, lipa kodi, fuata sheria zote na taratibu zote. Ndivyo alivyowaambia. Na baadaye pia akawageuzia kibao akasema hivi, hata kama utakuwa mwaminifu katika swala zima la mambo ya serikali, kulipa kodi na vitu vingine vyote, usisahau kuna upande mwingine wa maisha ya mwanadamu ambapo lazima umpatie Mwenyezi Mungu. Na hapo ndipo la msingi tunapokuja. Wajibika vizuri vile tunavyowajibika katika swala zima la mambo ya serikali, utambue pia kuna serikali ya mbinguni ambayo ni kwa Mwenyezi Mungu. Mpatie Mwenyezi Mungu ambavyo ni vya kwake. Akamaliza huo mjadala. Litusaidie katika swala zima la kuweza kuishi siku ya leo. Mpatie Mungu yale anayopaswa kuweza kupewa. Heshima ya Mwenyezi Mungu mpatie Mwenyezi Mungu, kwa sababu baada ya maisha haya na mafanikio yote hapa duniani utakuja kukutana naye siku moja. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.